Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi wetu, mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, kama ndio hivyo, habari zinazidi kuenea, habari zinazidi kuendelea vizuri, yani sawa sawia. Sasa kama unavyojua dirisha dogo la usajili, yani tunazungumzia dirisha linaloelekea kufunguliwa, ni kwamba dirisha dogo linaelekea kufunguliwa na kwa sasa timu zinapigana vikumbo, yani kama tunavyozungumza hapa hatuongelei timu nyingine, tunaongelea ni Simba, timu ya Simba na Yanga, kwamba zinazidi kupigana vikumbo vya hali ya juu kiasi kwamba kila mmojawapo anapambana kuhakikisha msimu ujao anahakika, yani tunazungumzia msimu wa kuanzia Januari kuelekea kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani msimu wa 2019 2020 anavuka akiwa na kikosi kipana, kikosi kinachojielewa, kikosi ambacho kiukweli kupata ubingwa ndiyo jadi yao. Kama unavyojua bingwa mtetezi ni Simba Sports Club ya Dar es Salaam, na hiyo imetokana na maandalizi yake mazuri na kuwa na kikosi kipana na kikosi imara ambacho kiukweli kiliweza kushindana msimu 2018 2019 na kuweza kutoa ubingwa yani takribani mara mbili mfululizo. Sasa msimu huu kiukweli Yanga na yenyewe haikubali. Sasa katika taarifa za usajili tulizonazo ni kwamba tuna taarifa za kimataifa za usajili, kwani wanasema timu ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam na timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe kupitia msemaji wake Hassan Bumbuli na afisa uhamasishaji wa timu hiyo tunazungumzia Antonio Nugaz. Naam, akiongea katika conference aliyoitisha na waandishi wa habari, afisa habari wa timu hiyo ya Yanga tunazungumzia Hassan Bumbuli aliweza kuweka wazi mipango yao au miongoni mwa wachezaji ambao Yanga inaweza ikawachukua yani katika dirisha dogo la Januari, yani katika miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli waliwahi kusikika na kukiki sana yani msimu katika CAF Champions League iliyopita, achana na hii ambayo Simba na Yanga zimetolewa mapema, yani tunazungumzia CAF Champions League ile ya msimu 2018 2019 ambao kama unakumbuka Simba ilifika hatua ya robo fainali na kuweza kutolewa na Tout Puissant Mazembe, ambapo mechi ya kwanza Dar es Salaam Tanzania zilitoka sare ya bao tasa, lakini mechi ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Lubumbashi, Simba iliweza kuchabangwa magoli 4-0. Kama unavyojua mechi iliyokuwa gumzo sana ni mechi kati ya Simba versus Nkana FC ya Zambia, na miongoni mwa nyota wa mchezo alikuwepo mchezaji anaitwa Walter Bwalya. Kama unavyojua Walter Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao walihusishwa sana kujiunga na timu ya Simba yani katika msimu huu wa 2019 2020, lakini kama unavyojua Walter Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza kwa kiwango kikubwa sana katika michuano hiyo ya CAF Champions League na aliweza kusumbua sana mchezo wa Simba versus Nkana, japo Simba iliweza kutusua kwa Nkana, lakini miongoni mwa wachezaji waliowapa tabu sana Simba alikuwa ni Walter Bwalya, Mzambia huyo ambaye anachezea national team ya nchi yao. Pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walienda kusajiliwa Misri baada ya Simba kuonesha kusuasua, kutokuwa tayari kutoa kitita cha pesa yani takriban bilioni 1.5 ambazo zilikuwa zinatakiwa na Nkana FC ya Zambia ili kupata saini ya mchezaji huyo. Aliweza kwenda katika nchi ya Misri kukipiga katika klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Misri, na kiukweli hali yake kwa sasa ya ushindani imekuwa ngumu sana, na nafasi yake katika kikosi hicho cha Misri haijawa vizuri sana, na hivyo kusababisha kwamba asipangwe mara kwa mara, kwani kama unavyojua timu zinahitaji wachezaji wa perform. Lakini ukiachana na performance yake, timu za Tanzania baada ya kugundua kiwango cha mchezaji huyo zimetaka nazo kusaini mchezaji huyo, na wanasema timu ambayo saizi imeweka wazi kwamba inamuhitaji Walter Bwalya ni Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, timu ya wananchi. Kama unavyojua chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa ni kwamba timu ya Yanga iko katika maandalizi makali ya kuhakikisha inafanya vizuri katika michuano yake ya kimataifa ambayo itakabiliana nayo, kwani kama unavyojua msimu huu Yanga haijaweza kufika mbali, kwani imeweza kutolewa na timu ya Pyramid katika ile tu playoff ya Kuelekea kombe la shirikisho, lakini haiwezi kukubaliana nayo hivi hivi. Kwa sasa timu ya Yanga ina pesa za kutosha, hivyo kitendo cha kumsajili Walter Bwalya kinaweza kuleta motisha au amsha amsha katika timu hiyo ya Yanga Africa. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.